Ni kuwa mkondo wa pili wa mbio ya wasichana ya Magnolia maarufu kama Magnolia Girls Run iling'oa nanga leo asubuhi jijini Nairobi katika hafla inayolenga kuchangisha kiwango cha milioni 10 katika juhudi za kukabiliana na ukeketaji na kuozwa kwa mapema kwa wasichana. Mbio hiyo ya kilomita 15 mtawalia iliwashirikisha wadogo kwa wazee katika hafla ya kuwasaidia wasichana 52 waliookolewa na kulindwa katika kaunti ya Kajiado.
Asubuhi na mapema, barabara zote zilielekea jijini Nairobi, mtaa wa Lang'ata, ambapo wanariadha chipukizi na waliobobea waliweza kushiriki katika mbio za wasichana ya Magnolia maarufu kama Magnolia Run. Mashindano ambayo hayakuwa ya kawaida tu, bali ilikuwa katika jitihada za kueneza mafunzo dhidi ya dhuluma za wasichana kama ukeketaji na kuozwa kwa mapema. Hata hivyo, kwa kila mashindano kunaye mshindi. Timothy Nzioka kutoka kaunti ya Machakos alionyesha ustadi kwa kutimka kwa kasi mno na kuibuka mshindi kwa upande wa mandume, huku akifurahia kushiriki na kuchangia katika vita dhidi ya dhulma za kinadada. Mwanariadha huyo ambaye hufanya mazoezi katika kambi ya Magnolia mjini Oloitoktok anaangazia kufanya vyema katika mbio za mwaka ujao nchini Japan, ambapo pia ataweza kuendeleza masomo.
Furahia sana kwa sababu kuparticipate kwa hii race bado ni mzuri. Ukiparticipate unaweka mtoto shule, una participate una rescue msichana kutoka FGM na GBV.
Kwa upande wa vipusa, Henny James naye hakuwa mchache na kuongoza kikosi cha wanariadha katika mbio za kilomita 10. James anapania kubobea katika riadha baada ya kukosa tiketi katika mashindano ya wanariadha chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 yaliyofanyika katika uga wa Kasarani miezi michache iliyopita. James aliyemaliza katika nafasi ya sita pia alishiriki katika mbio zilizofanyika Sotik na kumaliza katika nafasi ya 25 miongoni mwa wanariadha 148 walioshiriki.
Naona nikiweza kusapotiwa nitaenda mbali na nitaweza kusaidia wengine wanaokuja.
Waandalizi wa shirika la Magnolia wamejishirikisha vikali katika vita dhidi ya dhulma za kijinsia na kuangazia kuchangisha milioni 10 za kuwasaidia wanaoathirika baada ya kuokoa wasichana 52 wanaopata usaidizi kupitia shirika la Rainbow of Magnolia Fountains of Life katika kaunti ya Kajiado. Marin Kageni, runinga ya Look Up.